Ni jina mbaya.
Funga mdomo.
Funga mdomo.
That's a taboo.
Sifungi.
That's a taboo.
That's a taboo. And lazima tutoke kwenye ile tutaitaje minyororo ya Kiafrika. Unajua watu kama vile amesema funga, funga heshima yako.
Koloni.
Utaenda kufunga. Wewe utaifungua ama utaifunga Mukami?
By the way, kuna kitu alisema, "I will not say it kwa hewa," and then akaendelea kusema. Did you ulisikia hiyo part? Kenyans! Kenyans! Kenyans!
Eyewitness.
Alimwaga mtama kwenye kuku wengi.
You're listening to Blue Radio, bringing the vibe.
Nafurahia sana kila ambacho mlikuwa mkiongea kwamba vijana wanataka kuhusishwa kikweli, tusibebe ufala.
Naam.
Kwa hivyo sisi kama Lend a Voice Africa tunahusisha vijana kikweli.
Naam.
Yes.
Alright. Mesema wanahusisha vijana kikweli.
So like, ebu probably mimi ni kijana out there, unasema unahusisha vijana.
Naam.
Unanihusisha mimi kama kijana kivipi?
Asante Kate kwa maswali. Kwanza kabisa Lend a Voice Africa, as you can see, mimi ni young person, kwa hivyo we are young people led. And decisions ambazo zinafanyika pale zinafanywa na young people wenyewe.
Naam.
Ikiwa tunafanya programs, ni young people wanakuja on board, ambao wanasema this time tunapanga hii, tutaifanya vile tunataka, hatupangi tukisema nyinyi shikeni mkafanye hii.
Yes. Naam. Naam.
Kwa hivyo kama watafanya kitu wameamua wenyewe, wanaona tutafanya area gani, kisha tunafanya kitu tunaitwa pia need basis.
Naam. Naam.
Sisi kama vijana tunataka nini?
Naam.
Maana vitengo vingi vinapenda kusema tunapika, tutawapakulia nyinyi, nendeni mkale, tuwapanga, tutawapatia mkafanye.
Naam.
Lakini sisi kama kuna issue na afya, na keti tunafanya discussion, tunaongea, tunauliza katika afya mngependa tufocus on nini? Kwa hiyo unapata wanasema mambo kama HIV yamekithiri, tungependa tuongelee kama vijana.
Naam.
What is our participation?
Yeah.
Tunafaa kuhusika vipi kuhakikisha kwamba HIV imerudi chini?
Yeah.
Maanake ukiangalia kati ya umri wa 13 to 15 going to even 25 wako high.
Naam. Yeah.
Ukiangalia issues za GBV, as young as 10 years old in Kisauni anapitia gender-based violence, and that is both boys and girls.
Naam. Yes. And girls.
So ina maana kama hatutahusisha hawa vijana wenyewe toka hao watoto wadogo waongelele kile wanataka, tukiwaamulia hawataweza pia kukabili kwa njia ambao inawafaa wao.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tunawa kutoka 10 years old to 24, hiyo ni rate tunaangalia sana katika program zetu.
Yeah.
Na tumeweza pia hivi karibuni kufanya training inaitwa peer to peer cascade training.
Yeah.
Kumaanisha kwamba program zozote ambazo tunafanya, wenye ambao wanaenda kupeleka hii habari kwa community, kwa jamii, kila age group iko na mwalimu wake.
Naam. Naam. Naam.
Hakuna vile tukienda kufunza mambo ya kumaliza janga la dhulma ya jinsia kwa watoto ama kwa teenagers, hatutumi mtu ambaye yuko pengine 40 years.
Naam. Naam. Naam.
Tunatuma mtu ambaye yuko between 17 to 24.
All right.
Huyu ndiye anaweza connect katika jamii.
Naam.
So tumewatrain, anaweza relate challenges gani, changamoto gani ambayo tunapitia kama vijana.
Wanaweza relate vizuri. Naam. Naam.
Kwa hivyo that is how tuna engage, na pia tuna engage kwa mambo ya budget, especially pia mambo ya health.
All right.
Je, katika budget mnaona mumeangaziwa vizuri kama vijana? Na tulifanya na wakaona, je, health wameandika tu budget ya health.
All right.
Lakini hapa kuna changamoto, manake huoni ni ngapi itaenda katika youth friendly services. So tunaongelea mambo mengi sana, nikiyasema yote hapa tutakesha Kate.
All right.
Yeah, so just on November 25th, 16 days of activism against gender-based violence ilianza, ambayo iliisha 10th December.
Yes.
So what role has your organization played in this?
Asante sana. 16 days of activism ni 16 activism days that are very important katika shirika yetu.
Yes.
Sisi ambao tuko centric kwa mambo ya ending gender based violence, imekuwa siku za kuangazia, je, tumekuwa na mwaka mzima wa kufanya mafunzo kwamba dhulma ya jinsia ikome, sio ipungue, ikome.
Naam. Naam. Yes. Naam.
Je, huu mwaka wote wa 2023, saa hii tuko tumeanza 25th of November kuiangazia, tumefika wapi?
Naam.
Kwa hiyo tuangalia kesi zilikuwa ngapi, zipi zilipata suluhisho kupitia mkono wa sheria, maana suluhisho nyingi huku mtaani.
Naam.
Kuna ile ya kangaroo, maketi kifamilia, lakini sisi tuko focused ngapi zimepata suluhisho za kisheria na mkataba
Hi everyone.
gani umewekwa na county ya kuhakikisha kwamba dhulma ya jinsia imeisha, na kama county imeweza kuweka mikakati gani tena kuhakikisha kwamba kuendelea mbele dhulma ya kijinsia inaangaziwa kwa upeo unaofaa with its priority, because it should be a priority, na kuangalia going forward tuna plan gani kuimaliza.
Naam. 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 Yes.
Na unaangalia pia kuna ile GBV document ambayo iko mbele kwa assembly ambayo ikipitishwa itatupatia guidelines vizuri katika Mombasa County kurespond to GBV.
Yes. Naam.
And then pia tumeweza kufunza vile nilivyosema, pia champions ambao wanaenda kwa jamii, wale ambao ni umri sawa na wao wanafanya awareness.
Naam. Naam. Yes.
Tumeweza pia kufanya a lot of X spaces. Ilikuwa Twitter space, lakini sasa tunasema X.
Yeah. X.
Yes, so sijui ni X gani.
Lazima mtu aspecify ni X gani jamani.
Kwa hiyo tumefanya a lot of conversation in partnership tukiwa tunashirikiana, maanake wacha nikuambie, mambo kama kupigana kusuluhisha ili jambo la dhulma ya jinsia hatuwezi fanya na mkono moja, hakivunji chawa hicho kidole.
Naam. Yeah. Kijinsia, naam. Naam.
Kwa hivyo lazima tushirikiane.
Kweli.
Tumeshirikiana na mashirika kama Tenda Africa, tumeshirikiana kama Her Narrative, tukiongea haya mambo kila siku for all those 16 days.
Yes. Naam. Yeah.
Kwa hiyo pia tumeshirikisha wanaume, vijana kama wewe, kuangalia nafasi yao ni gani kumaliza dhulma ya kijinsia, kwa sababu dhulma nyingi ambazo ukiangalia kulingana na takwimu nyingi za sababishwa na huyu kiumbe wa mwanaume, na lazima tumwangalie vizuri, tuangalie anahusika vipi na anasaidika vipi, ili sote mwanamke kwa mwanamume tuishi vizuri.
Naam. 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 Kweli.
Mtaani wetu sote, Kenya ni yetu sote, hatuendi popote.
All right.
Yes, we are in the same space.
All right.
Yes.
Haya basi.
So remember, if you're tuning in right now, you can be part of this conversation via social media pages at Blue Radio KE, Kate Mkame underscore on Instagram, Ongai underscore Peter on all social media platforms. What do you want to know about mental health awareness?
Yes.
What do you want to know about gender-based violence?
And of course takuwa tukirudi ametuambia kuna ile mikakati ambayo county inataka kuweka. Na amesema wanaume rate yao ndio iko juu when it comes to GBV bana. Mnatuonea. Anyway guys, keep it blue.
Nasema kwamba wanawake rate iko juu wale ambao wanadhulumiwa.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo wanaume ndio wanaofanya dhulma.
Wanaume ndio wanaodhulumu zaidi. Kwa hivyo tunafaa kuwa kwa meza ambao tunaongea, tunaelewana, maanake tuko kwa space moja.
Ndio hiyo. Naam.
Wanawake hatuendi popote, lazima tuelewane.
Haya basi. Tutakuwa tunatujuza mengi tukirudi from the short break. Keep it blue.
Dhuluma nyingi zinasababishwa pia na mambo ya dini.
Naam.
Na hii ni kwa sababu unajua ukanda wa pwani kuna vile dini inasema kwamba msichana hawe jinsi hivi, avae hivi, na sana sana inatokea among the young women ambao unasema kwamba wasichana mpaka wawe vipi, wawe wajistiri, waolewe wakiwa wako bikra, eh?
Naam. Naam. Wajistiri. Bikra. Naam.
Na ukiangalia huyo msichana hakuna vile kuna mambo ambayo haezi stahimili kama yeye ni equal human. Na kuna kijana pia ambao anasema huyu msichana rembo hivi na hivi, so unaona hawezi jiexpress huyu msichana, unaelewa? Msichana hawezi jiexpress kila anataka. Na huyu msichana kama dini inamwambia wewe kama msichana hufai kufanya hivi. Sasa ina maana wewe kama msichana ikiwa pengine katika sexual and reproductive health and rights tunaongea mambo ya consent, yeah? So hujakuwa hujawezeshwa, hujapatiwa uwezo wa kusema kwamba a no is a no. Maana katika relationship wewe kama msichana ama mvulana you have a right to say no.
Naam. Yes.
Unaweza kuwa Kijana anataka pengine jambo la sex hizo, wewe unaweza kuwa na haki ya kusema no.
Naam.
Lakini wakati dini inasema wewe kama jinsia ya kike, wewe hufai kutoa maoni yako when it comes to mambo ya familia, mambo ya relationship, mambo ya wewe ni yani kusikiza jamaa aseme, wewe ni kusikiza na kutenda.
Naam. Wewe ni kusikiza na kufanya. Kusema naam, kwa submissive.
Na wakati wewe uko submissive, kuna rights zingine ambazo zinaenda kuwa violated.
Yes. Yes.
Because when this person anaanza sasa pengine kufanya sex na wewe wakati do not want, that one, if you're married, it now becomes marital rape. Na unapata mostly they are not reported kwa sababu unaona huyu sasa bwanangu utafanya nini? Ama huyu ni boyfriend wangu utasemaje?
Naam.
Because wakati this person has forced himself on you as a girl, na wewe ni pengine Muslim girl, hawezi kwenda kusema, utaanzia wapi?
Kweli.
Kwanza ulikubali kufanya aje? Na unajua
Naam. Haupaswi kuifanya.
hufai kuifanya, unaelewa?
Naam. Naam.
Msichana wa Kiislamu unafaa kuwa hivi, hufai kuwa vile.
Naam.
Now I'm saying too much expectation has been put upon a woman, whether Muslim or Christian. Too much expectation.
Yes. Yes.
A while back, I was just excited and kitu kinaring kwa kichwa, is it Proverb 31? Nasikia watu wakisema Proverb 31 woman. So nikiwa kwa matatu, nikasema hii Proverb 31 woman anakaa vipi?
Yeah. Yeah.
Nikaanza kusoma Proverbs hiyo 31 verse 1 mpaka 9 inaongelelea mwanaume kiongozi anafaa kuwa vipi. Every good thing.
Yeah.
Lakini verse 10 mpaka 31 inaongelelea vile mwanamke anafaa kufanyia mwanaume ili akuwe mwanamke bora, aonekane mwanamke bora.
Yeah. Yes. Naam.
Nikaona bas, mwanamke amebeba mizigo mingi. Na sasa ukiangalia tena ikizidi hiyo sasa tunaona ni religion tena.
Naam.
So kama religion unaisoma a whole 11, is it 11 or even 21, inasema how you are supposed to be, then unaona hauna say kabisa.
Yes.
Unaelewa?
Naam.
Mtu akitaka kuviolate anasema si ni mali yangu. Hata religion anasema mwanamke wewe ni mali yangu.
Ishamkubalisha.
But ukiangalia mwanamke sio mali ya mtu yoyote, ako na right kwa mwili wake kufanya chochote anachotaka.
Naam. Kweli. Ni binadamu kama yule mwingine.
Yes, we say in SRHR, a woman has a right to make decision on her sexual and reproductive health.
Sure.
Yeah, kwa hivyo kama vijana wanafaa kujua wako na right ya kusema no.
Yeah.
Yani asijali religion inasema nini, kwa sababu religion waenda kuisoma na una practice.
Naam.
Lakini watu pia wana tabia ya kusoma mambo katika vitabu vya dini, alafu wanaibadilisha visivyo. Kwa hivyo vijana nao pia wasome vitabu vya kidini ili nao waweze kujisimamia kwa njia ambayo inayofaa.
Naam.
Tunaumia zaidi kwa sababu hatusomi vitabu vya kidini tukavielewa, tukavitumia kujitetea. Tunangoja tusomewe, tuambiwe.
Naam.
Dini inasema hivi na wewe pia unakubali. Je, umeisoma wewe?
Na unakubali. La.
Kuwa mtu ambaye hata anaweza uliza ni wapi, pia mimi nisome nijue nasema hivyo kweli. Yes.
Ni kweli.
But hata ukiangalia katika harusi, mwanamke bado amepewa gharama nyingi.
Naam.
Wakati harusi imeunganishwa in Christian, unaona kwamba pastor anaweza chukua like even 15 minutes kusema how wewe mwanamke unafaa kubehave kwa hiyo nyumba. A whole sermon.
Yeah.
Woman, submit. Woman, do this.
Do this.
Unajua nyumba ikiharibika, woman.
Woman.
Lakini mimi ningependa sasa hivi tuanze kuongea, man, this is your position. Kwa nini? Let's also empower men, kwa sababu when we keep putting pressure for women, man will feel disempowered. Sahi a man is empowered But the story going on, mwanaume sasa anaanza kuonea mtoto wa kisichana wivu, akisema kila kitu women empowerment, women empowerment. Hapana, you are empowered now, tunataka tuinuane tufike level moja. But bila kushinda kusema pia man, wewe kumbuka wewe uko hapa jamani, usirudi chini. Then mwanaume sasa unaona anaanza kurudi chini.
Naam.
Ndio.
All right.
So I've seen some of your missions pale is to empower young women, youths and young girls.
Yes.
So from the age of 10 to 24, so what happens the moment I get to 25? What happens to me and I've been under your care, ama in your organization?
Thank you so much. What happens is we still continue with our programs. We have various programs ambazo zina respond ama zinaangazia vigezo tofauti tofauti. 10 to 24 awareness ya reproductive health, SRHR, awareness ya GBV. Kisha ukishajua umepanda sasa ngazi from 25, wewe unakuwa sasa part of the team katika community ambao wanabeba huu ujumbe very actively. Pia unapewa vitengo katika shirika ya kuhandle, na hivyo vitengo pia unaweza kuleta wenzako na kuwafunza.
Naam.
So hakuna mtu anawekwa nje. Tuko na programs tofauti tofauti. Programs zina range mpaka kwa climate change. Programs zinaangalia mambo ya women's right, pia in land matters. So unaangalia hizi zote ni places where gender based violence zinafanyika. Kwanza hapa Mombasa.
Naam.
Yeah? Sana sana around the place where we are located, the areas of Kashani, Gatuzi, Bombo, land issues ziko nyingi sana.
Naam. Naam.
Unapata wanawake na watoto, they are in between there.
Yeah.
Unapata rights zao zinaviolatiwa because wewe ni mwanamke, either shamba imeuzwa, haitaki kujulikana share yako iko vipi.
Naam.
Kama bwana hayuko, mashemeji wakuje wauze. In fact, huwezi deal land bila mwanaume. Haijalishi kama ni yako ama si yako.
Naam.
Unaelewa?
Naam.
Now, ili tusuluhishe dhulma ya jinsia katika jamii, lazima vijana wahusishwe kutoka umri mdogo ili waelewe.
Naam. Naam.
Tukatae hulka mbaya ya kujulisha vijana, ya kupatia vijana information wakifika 20 and above.
Yeah.
Itakuwa they are far gone, hawaelewi. So tunahusisha 10 to 24 kuwaivisha na mambo ambayo yanaendelea katika jamii.
Naam.
Je, mnajua kwamba kuna kitu inaitwa GBV policy? Je, mnajua vitu zinaitwa generation equality commitments? They are happening globally, lakini locally position yetu ni gani?
Naam.
Yeah? Je, mnajua kitu inaitwa GBV no mental health policy?
Yes.
Je, mnajua kwamba kuna gender based sexual act, sexual violence act? So mnajua mtu akiwa amebakwa. Now, neno ubakaji tunatumia kwa mtu ambaye yuko 18 and above.
Naam.
Mtu akibakwa, mnachukua mkakati gani ili mpate usaidizi? Now, kwa watoto tunasema defilement.
Defilement.
Umepata mtoto around age yako na anaweza open up kwako.
Naam.
Asema mimi nifanyiwa, sijui nishikwa hapa ni nini. Unaweza fanyaje? Maanake tunataka watoto watoke kwa kucheka to action. Kwa kusema ai we nyamaza, huwezi sema.
Yes.
Alafu pia mtu akisema jamani, mimi nashuku na mimba, nilifanya hichi kitendo na mtu wangu pengine uncle, because then children defilement zinafanyika kwa wale ambao wanawajua katika familia, sio wa nje, kikulacho kinguoni mwako.
Naam.
Waelewa?
Ni wale wale.
Ni wale wale. Kwa hivyo huu mtoto atakuwa anashindwa asemeje na ni mjomba, unaelewa?
Naam. Naam.
Kwa hivyo akisema huyu mtoto mwenzake ataweza kutufikia na tunaangalia zile processes anasaidiwa.
Naam. Yeah.
Kuna watu pia they go as far as raping the young women who are mentally and disabled.
Yes.
Unaelewa? And this is a sad thing in the community because you are taking advantage of somebody mwenye hajielewi kiakili.
Naam.
Wewe ni mtu aina gani? Unaelewa? Na kuna mambo pia wengine wanafanya defilement kwa watoto wadogo, wanawaacha pregnant.
Yes.
Now, we are not saying Teenage pregnancy again. We call it what it is. These are defilement pregnancies. Unaelewa?
Yeah.
Yes. Na kuna watu pia wanasema wewe umekosa pads, umekosa sodo na unaoniomba pesa ya kununua sodo, so nataka kupatia suluhisho ya miezi 9. Unaelewa? Sasa msichana anaona ninatoka Bombo, natoka Kashani, suluhisho ya miezi 9, sitakuwa naomba pads. Ye anadhani ni long lasting, mimba ishaingia. So tunaomba our young men in the community, you can control your emotions. You can control your sexual urges. Unaweza zuia.
Unaweza.
Na unaweza pia zuia na kuangamiza gender based violence, kwa sababu hata Mombasa County costed GBV policy inasema iko na nia ya kuangamiza dhulma ya kijinsia by 2027.
Naam.
Unaelewa? Eradicating gender based violence by 2027. So sote tunafaa kuungana mkono. Na tumeweza kushirikiana na mashirika kama vile AMREF na mashirika kama vile Kanko, na kulingana na mambo ya kuangazia afya, tunaangazia afya in terms of huduma zinazotolewa kwa hospitali za serikali.
Yes.
Je, ziko vipi?
Naam.
Ya, tunafanya follow up, tunaangalia je, watu katika vijiji wanazipokea vizuri, tunaangalia kama watu wanasuluhishiwa vizuri, na tunaangalia kama kuna gaps, je, zinasuluhishiwa vipi tena vizuri.
Naam.
Na tunaongea mambo ya HIV katika mitaani kwa sababu naona GBV kupitia hizo defilements, kupitia rape, inafanya GBV inakuwa high.
Naam.
Unaelewa?
Naam.
Na haya mambo yasipoangaliwa, it will blow up. Na angalia ile investment imefanywa world over kuangamiza rate ya HIV.
Yes. Yes.
So ikiwa tutafanya step 5 mbele na 7, 8, 9 nyuma, tunafanya nini?
Turudi sita. Naam. Naam.
Na ukiangalia young people sasa hivi wanaogopa mimba
Naam.
Kuliko ukedi.
kuliko ukimwi, kuliko HIV. Sawa?
Yeah.
Kondom ziko, unaambiwa condomize, lakini wewe mwenyewe una mpango yako. GBV ni gharama kubwa zaidi. HIV ni gharama kubwa kubwa zaidi.
Naam.
Maana ikiingia haitoki. Na ikiwa hapo, lishe bora hitaji, mental health ina kick in.
Naam.
Chanzo kilikuwa nini? GBV. Unaelewa?
GBV. Naam.
GBV pia kitende ukipitia kusahau.
Naam.
Unaelewa?
Naam.
Inakufuata na mizunguko na mlimbikizo wa mawazo. Unaanza kuingia depression. So kuna process nyingi, kuna mabaya zaidi katika jamii inayoletwa na dhulma ya kijinsia.
Naam.
Na sisemi wanaume hawadhulumiwi.
Naam.
Shida moja ama gap iliyoko, wanaume hawazungumzi.
Naam.
Ikiwa wanaume mtazungumza, tutaanza kusema pia GBV kwa wanaume imepanda hivi, kwa hivyo sauti ya wanaume tuwajumuishe kiukubwa upi.
Katika mambo yale.
Na ukiangalia ripoti ambayo iliangaziwa by August, Mombasa County, cases 5350.
Yes. Yes.
Hiyo ni violence emotional na physical. Yaani watu kuumia kihisia na pia kule physical kupigwa ya kimwili.
Kimwili. Naam. Naam.
Na ukiangalia zile za defilement, rape 866 by August. Now, hizo ni zile ambazo zilizoripotiwa.
Zilizoripotiwa.
Lakini ujue kuna nyingi zaidi ambazo hazijaripotiwa. Kwa hivyo tunasema ukiona sema, ukishuku sema hivyo hivyo.
Kweli. Sema.
Yes.
Naam.
Yeah.
Watu waweze kupata usaidizi.
Now, being an organization that deals with youth, I'm sure mmeweza kukutana na changamoto kama hizi. So how do you deal with abortion as an organization, and what is your take on it as an organization?
Naam.
Thank you so much. I'm really, really happy that you asked that. So first of all, I would like to state publicly that I'm a pro-life activist, pro-abortion activist.
Yes.
Okay? And ninawa katika pia umoja wa mashirika inaitwa Inroads, ambao pia tunafanya advocacy ya safe abortion.
All right. Hola.
Now, abortion inafaa kueleweka with its medical terminology. Expulsion of fetus. It doesn't say how.
Unaelewa? So that is the first point. Na tukiangalia hivyo ni kwa sababu jamii inasema kuavya mimba.
Naam.
And already iko negated. Ulienda kwa kichochoro ukatoa mimba.
Ukatoa mimba.
Sawa sawa.
Naam.
Now, one, abortion katika constitution ya Kenya imesema it can happen under conditions.
Naam. Yes.
In presence of and in presence, na pia imepitishwa na qualified medical doctor or practitioner.
Practitioner.
If it is a molar pregnancy, if it is an ectopic pregnancy, and if the baby anahatarisha maisha ya mama, it can happen.
Yes. Yes. Naam.
Okay? Now, wacha tu devolve katika mtaa wetu. Conditions ambazo wasichana wanajipata wameavya mimba, na by the way hata wanawake ambao wameolewa wanaavya mimba wengi sana.
Naam. Naam.
Yes.
All right.
Now, I will explain. You see, mtu akona, msichana akona mimba, na mara nyingi boys mko on spot.
Naam.
Ni nini mnarukanga mimba mkishapeana? Ha?
Wangai unaruka nini na yeye ni mfupi?
Ni nini mnarukanga mimba? I mean, mnijibu hiyo kwanza.
Ah, lazima irukwe.
No. Because there's something that happens when you're doing the do. Hmm?
All right.
Baby, I love you with all the sweetest words you've ever seen. In fact, you do not sleep without calling. And then you ask the best question. Baby, ulikula nini? Na unaiuliza saa 5 usiku. Wakati unajua vizuri vibanda zimefungwa. Then I love you. Will meet, will meet, will.
Fear men.
Hapana, don't fear me.
We are fearing you. You do not want to take responsibility, Wangai.
You see, now that is responsibility. And then mimba inakuja. And we know it is not unwanted pregnancy.
Yeah. Yes.
No child is unwanted. It is unplanned pregnancy.
Yes.
Now, wakati this pregnancy imeingia, she comes and tells you the best word.
Naam.
Guess what? Surprise. Guess what? No, I'm not good in guessing.
Surprise.
Just guess. Just guess. I'm not good in guessing.
Wangai.
I am pregnant. Hmm?
Eh?
Ati?
Kwanza huwa unaambiwa we are pregnant.
We are pregnant.
Ndo kwanza we.
Wangai, kwani ushaiambiwa? Inakaa umeruka, inakaa ushairuka.
We. Hapana, hapana.
Fungua roho, sema tu, umeshaambiwa. Yeah, in fact, you need to tell us ni watoto wangapi uko nao ambao hawajulikani. Now, going on, wakati umeambiwa usharuka, do you know the moment umeruka tayari you've broken the heart of this girl?
Hey. Uh-huh.
Sawa?
Yeah.
You are the main participant in this project. Na sasa ime come through na umeruka.
Yeah.
Wakati ukiruka, there are two options, keep or not to keep.
Yes. Yes.
I want to tell you that psychology. It hits the person so hard that the first person, kile the first person atamwambia mwenye amemeet, that might be the likely action taken.
Yes.
So kama ni msichana ameenda kaambia beshte yake, the first thing, utafanya nini na mtoto peke yako?
Toa.
Have you considered what your parents will say? The shame, the way we tunafanya unyanyapaa kwa wale ambao wamebeba mimba kabla hawajaolewa. So the stigmatization of the pregnancy out of marriage itself inakufanya sema sasa nitaambia nini watu?
Stigmatization. Yes.
Unaelewa?
Naam.
The watu start coming up. When you are doing, the watu are not there. But now the watu are a concern. You understand?
Yes. Yes.
It is the society that has made it like that. Now, when watu kicks in, a good friend will be like, "Maze, toa.
Yes.
I know someone that alitoa."
Sure.
Okay? And if this is persistent, you're still continuing your school, or nyumbani wewe ndio choir mistress or choir mistress, you know there's a way family perceives you that you don't want it to be broken.
Yes.
If you are that one. So you are like, hey, my face value is on the line.
Exactly.
The way people see me is on the line. Therefore, hey, Maze, thank you for your advice. Now, mahali pa kutolewa is the problem.
Inatoa.
Because a woman has a choice, is a body autonomy requirement. She has a choice to keep or not to keep.
Yes.
You understand? It's a sexual reproductive health rights in choice. You understand?
Yes.
Mahali pa kutolewa is the problem. You see, in our hospitals, we have what we call, and before I go there, now the first kutolewa choice. Huyu msichana akikwambia najua mahali pa kutolewa, hatawahi kukwambia ni hospitali.
Yes.
Kuna mama ninajua pale mchochoroni, Kachonjo nyuma huko Moroto. Kuna mama najua huko nyuma ya Kashani, unapita ile mlima, milima tatu zaidi. You see, you'll walk to get rid of this baby. When you go there, this mama, you'll even expect somebody fancy with a very comfortable bed and telling you medical terminologies.
Mhm. Mhm. Mm.
My friend, forget. If you reach there, you're told things, either drink this concoction, wait 2 days, it will work.
Mm.
And this is a woman that probably has never gone to school, but they know the prescription.
Yes.
You get? Or there's a way utawekwa, alafu unaona those unorthodox, those terrible methods.
Mhm. Mm.
Kihanga kinakuja.
Hey.
Sit like that.
All right.
Kihanga kinakuja. What do you want? Do you know what happens when a woman is desperate?
Mm.
Wakati umesongwa, unaona nimefika mwisho, huyo atoke tu niende nikiwa mimi.
Mm.
Ukiona kihanga kikikuja na ukaambiwa hii ndio suluhisho, you'll go that, like that, do your thing.
Do your thing.
Or unaambiwa now do this, eh?
Mhm.
Kunywa concoction, undiluted juice.
Mm.
Utakunywa lita ngapi? You will try everything.
Yes.
Kunywa Jik. I'm speaking this because these are the feedback we get tukiongea na young women, okay?
Hey. Naam. Mm. When you may experience such kind.
Wenye wame experience, wenye wameadvisiwa, wenye wame go through.
Mhm. Naam.
Okay, now when it fails, you are now bleeding.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukienda Coast General Hospital, huwezi sema, but you are an emergency patient na utatibiwa.
Yes. Huwezi sema. Naam.
Wako na kitengo kinaitwa post abortion care PAC.
Mm.
Now our problem as abortion activists is, why would an institution itenge post abortion care but not tenga and access the abortion care?
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Unaelewa? So when wakitenga post abortion care, walikuwa wanatarajia umeavya hii mimba wapi, igo wrong, ndio ukuje sasa uhudumiwe very fast.
Mm. Walikuwa wanajua ita go wrong, yeah.
Now if you hear this women's story, they'll be telling you alianguka bafuni.
Mm. Yeah.
So wote wanaangukanga bafuni.
All right.
You see, they come bleeding, they say they fell while showering.
Mm.
So our bathrooms are in danger. They are under attack. Now, I'm answering to say abortion awareness in the community is very important.
Mm-hmm.
Why? While unapatia watu information about uavyaji wa mimba, hawaambii guys, nendeni mtoe mimba wote.
Mm.
No.
Mm.
Information is power.
Yes.
Unampatia huyu information ajue, ili ikifika siku ajue choice.
Mm.
Sawa sawa.
Naam. Naam.
Let me give you an example.
Mhm.
Uko nyumbani as a young girl.
Mhm.
Rate of GBV tumesema nani anafanya?
Wanaume.
Uncle, sweet uncle, sweet sijui nani, people near you.
Mm. Mhm. Yes. Mhm.
So incest imefanyika, ngono kati ya wale ambao wamehusika.
Naam.
Sasa wewe umebeba mimba ya uncle. Huyu mtoto ukimzaa utamuita nani?
Mm. Hmm.
Ehe.
Uncle Junior.
Yes. Uncle, uncle son, uncle junior, nani nani.
Cousin.
You see, hatutaki watoto ambao wanakuwa chanzo cha bitterness na kuremind mama zao kile kilichowafanyia kwa mikono ya familia yao.
Mm. Mm. Kweli.
Kwa hivyo msichana ako na choice to keep or not to keep with the grounds defilement happened.
Mm. Mhm. Yes.
Na uncle or even baba.
Mm.
Can I shock you?
Mm.
Right now I have a case.
All right.
Yes, I won't say it on air, but a case where a dad is sleeping with daughters.
Mhm. Mm. Ala.
Akikupatia mimba, na mind you, these are minors.
Ehe.
Akupatie mimba, huyu mtoto ukimzaa utamuita aje?
Mhm.
Because these things zina happen kwa community, they are no stories.
Mm.
So the reason why tunafanya abortion awareness is you know you have a choice.
Yes.
Is you know, do you know msichana akikuwa na mimba, yeye ndiye atakuwa stigmatized na hata ataacha shule, boy ataendelea na shule.
Mm. Yeah. Ni kweli.
In fact, huyu msichana atafukuzwa hata kama ni 15 years kwenda huko, eh?
Mm. Mm.
Yule kijana hata kama anajulikana mtaa mzima, hata wahi chukuliwa hatua.
Mhm.
In fact, atagongwa kifua, you are the man, yani wewe ndio ndume.
Mm.
Sasa kama hii ni ndume, si aende alime shambani, anafanya nini kwa nyumba?
Yeah.
Una get?
Ni kweli. Yeah.
Now, do you know how old is the youngest mother in Mombasa County?
No.
Youngest.
8.
I will go with 8.
9.
I will go with 8 because I don't want to say the real one, because it cannot be believed. I will go with 8 na ni Jomvu sub-county.
Oh.
This one, it means our party, it is the most recent.
Chani Google.
It is the most recent. Probably say amefika 8, but alikuwa 7.
Oh.
Now alibeba hii mimba wapi na nani alimfanyia? Sawa? Who is the closest person that sexed this kid? Na alibeba hii mimba wapi? At 8 years old, do you even have the effort, the muscle kubeba hii mimba?
No. Naam.
Now, suppose huyu mtoto angekufa na hii mimba, tungeweza kusema afadhali hata ingetolewa.
Afadhali hata kweli.
So inahatarisha maisha ya mtoto. So abortion awareness does not make us agent of sin.
Yes.
Abortion awareness inapatia kijana, msichana na mvulana correct information on their hands.
Yes.
Kwamba ikitokea, they know which hospitals to consult, they know who to call. Now, when you call us, the first thing we'll never tell you, toa, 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 toa.
Yes.
We also do mental health counseling.
Yes.
Tunakuongelesha tuangalie what is your status of mind. You don't decide for a young person what to do. And then unafanya guidance to the medical facility.
Yes.
Marie Stopes does a very good job of also providing services na kuadvise our young people legally.
Yes.
Unaelewa? Now, system yetu ya society inapenda kufunika mambo ili wakati imetuzidi unga ndio tunasema jamani tunataka usaidizi.
Kweli.
Abortion issue, my dear, is so big that hata mama kwa nyumba, mtoto ameconfide, mama niko na mimba. Chini ya maji isijulikane. Marafiki zangu akijua itakuwa aibu, so fanya hivi, anampeleka mtoto atoe mimba. Ikienda wrong, mtoto akikufa, kumbe the friends knew, si alimtolea akakufa. Mama mjinga aje, kwani alikuwa hataki mjukuu. Now, women in Kilifi, mothers in Kilifi right now, they go as far as ku administer, administer contraceptives to their daughters as young as 15.
Yes.
Ili wasishike mimba wakati hawajamaliza nini?
15.
Shule.
Shule.
Unaelewa?
Naam.
Now, these are women that are also looking into akishika mimba, abortion is an option. Kwa nini? Kama anaweza enda as far as kumweka contraceptive at that age, anaweza enda as far as kuhakikisha mtoto ametoka, mtoto wangu asome.
Hataki aibu. Naam.
Unaelewa?
Naam.
Now, when we speak about abortion access, we don't just say abortion access. Safe abortion access in a medically controlled facility approved by the government.
Yes. Yeah.
Sio quackery kama yule jamaa wa Wairimu, don't know, can't recall the name.
Mwangi wa Wairimu.
The Wairimu guy.
Yeah.
Sio mama, you know, back, we call it backward abortions.
Back door.
Backdoor abortions. Unaelewa? Because they are means and method, but they are quackery and they endanger life.
Yeah.
Why are we doing safe abortion awareness?
Yes.
We are doing it to avoid losing the lives of young people. One, when done with backstage abortions huko, they bleed and they are left to go and die home.
Yes.
Girl, because of this stigma and probably ni student, hataki hata kupigia parents simu ajue kila amefanya.
Yeah.
They'll die, stories out zitasema baadaye. Is that the history we want all our girls to go through?
No.
So, we are also championing for comprehensive sexual education in schools. Our school system is not active in making sure imefundishwa, nasema inafundisha watoto sex.
Yeah. Naam.
My friend, as early as 3-year-old girl and boy in Mombasa County knows what sexual intercourse is.
Yeah. Wanajua.
Wanajua. I've ever run into a 3-year-old girl and a 4-year-old girl sexing. I won't say where. So you can imagine wanajua. So when you talk about sexuality education, it is not intercourse education. Kuwafanya waelewe jinsia yao na maumbile, kuwafanya waelewe rights zao, ili kesho mtu akimshika private parts ajue hii inaitwa hivi, sawa.
Yes. Ajue anavyofaa kureact.
Now we also championing for parents. Call a spade a spade.
Yes.
Usiambie mtoto funika dudu. Kesho mende ikipita utamwambia aje? Ukisema funika dudu ataenda kufunika mende. Unaelewa? You see, tunafaa kuongelesha wazazi wasikie.
Yeah. Wakuwe straight.
Ambia tu mtoto hii inaitwa Sehemu fulani matiti. So mtu akishika matiti ujue amefanya kitu kibaya.
Naam.
Hakuna mtu anafaa kushika. Unaelewa?
Naam.
So the issue ni kupatia watoto na vijana correct information.
Yes.
Correct information ni power, ni nguvu. Kuna information ambayo ni correct na hauitumii, hiyo inaitwa power.
Naam. Yes.
Kuna information ambayo ni correct na unaitumia, hiyo inaitwa power.
Naam. Yes.
Kuna information ambayo is not correct na unaitumia, hiyo ni ignorance na inakupeleka motoni, inakuangamiza. So tunaweza choose gani?
Inakuangamiza.
Afadhali ufanye ile kitendo ambao unajua hata ukiulizwa unaweza jitetea useme mimi nilikuwa ninajua huwa nafunzwa, unaelewa?
Kweli.
Lakini mitaani kwetu we'd rather tunaponya we cure something called after effect. Tunaponya matokeo.
Naam.
Hatutaki kuzuia hayo matokeo.
Kuzuia. Naam.
Yeah, ndio unapata hata nyumbani unaambia mtoto kijana mvulana, baba akamwambia wewe, kuwa na heshima. Funika heshima yako. Sawa? Heshima being private part, si ndio?
Yeah.
Hiyo ndio heshima.
Yeah.
Akafunika. A week later watu wa shirika wakakuja.
Yeah. Yeah.
Nyanya akamwambia wewe onyesha wageni heshima yako. Unaelewa? What do you think this young boy did?
Aliwaonyesha heshima.
Akavua suruali, akaonyesha wageni heshima, alafu akaambiwa we, hey, babangu anakubwa. Unaona hii yangu tu, baba anakubwa. So if you are telling somebody funika heshima, if you are telling a young girl sit well, you are a girl, what do you mean? Do you understand?
Yes.
So hizi ni conversation the society, wanajamii lazima wawe ready kusikia. Another thing, wanajamii lazima wakuwe ready kujua hizi policies ziko hapa ni nini na nini tunafaa kufanya.
Naam.
Bila kuzielewa hatuendi mahali. Youth wanafaa kuelewa tuko na kitu inaitwa Mombasa Youth Policy. Na imefika wapi na ninafaa kujihusisha vipi kuhakikisha inanisaidia.
Naam.
Tunafaa kujua hii Sexual and Gender-Based Violence Act ni nini na inasema nini na imefika wapi.
Naam. Naam.
Ningependa kushukuru at least county ya Mombasa kwa vile steps ambazo imefanya.
Yes.
Tumekuwa na the first ever SGBV court pale Shanzu.
All right.
Na sasa unapata cases zinakuwa solved speed sana. Unaelewa? Kwa kushirikiana na mashirika, kuna court users, yeah?
Yeah.
Na tungependa pia kuangazia mambo kama ushirikishi wa civil society, yeah, organizations za mambo Lend a Voice Africa and part of the team. Tunaangalia vitu zinaitwa social accountability.
Yes.
Yeah? Wale ambao wako uongozini, je, wanafanya kazi yao? Ikiwemo kuzuia mambo ya gender based violence, mambo ya health and gender sector, mambo ya lands, ya mambo ya governance. Kila kitu hii inatiririka kwa gender based violence. Inazuia vipi gender based violence? Ikiwa tuko na uongozi mzuri, kila mtu atafurahia.
Naam.
Ikiwa tuko na information inapitishwa vizuri, kila mtu atafurahia.
Naam.
Yeah. So ukae kwa lane yako, nikae kwa yangu, wakati unakaa kwako nakaa kwangu, sote we have correct information with one goal, to end gender based violence.
Yes.
Now, wazee wa mtaa pia wengine wamekuwa informed, wengine hawajakuwa informed.
Naam.
Kwa hiyo pia tuzidi kuelimisha wakuegezo kuwa part and parcel ya ku end gender based violence mtaani.
Yes.
So empowerment bado inaendelea. Sisi bado tunafanya kazi.
Naam.
Na hatuwezi sahau the role of the media. Nyinyi kama wanahabari mko na kitengo kikubwa sana cha kufanya kuhakikisha habari inatoka huko nje.
Naam.
Habari ambayo ni correct. Na mnafanya vizuri kwa kutuita tuje tuongee, watu watusikize, waelewe kuendelea nini.
Naam.
Kwa hivyo muendelee hivyo hivyo, nashukuru sana.
Kweli. Alright.
Yes.
Alright. So, very conversation hapa hivi. And the good thing ambayo ameweza kusema ni society inafaa kufunzwa maneno ya sex education. Unajua watu wakisikia hiyo jina, hiyo ni jina mbaya.
Funga mdomo.
Funga mdomo.
That's a taboo.
Sifungi.
That's a taboo.
That's a taboo. And lazima tutoke kwenye ile tutaitaje minyororo ya Kiafrika. Unajua watu kama vile amesema funga heshima yako.
Wakoloni.
Utaenda kufunga. Wewe utaifungua ama utaifunga Mukami?
By the way, kuna kitu alisema, I will not say it kwa hewa, and then akaendelea kusema. Did you ulisikia hiyo part?
Kenyans. Kenyans. Kenyans.
Eyewitness.
Alimwaga mtama kwenye kuku wengi. Anyway guys, 44 minutes past 6 in the PM. We've had a very engaging conversation with, of course, Madam Magak, and we're very grateful ya kwamba ulifind time kukuja hapa. And right about now, before tuondoke sasa on the business side, sasa tuingie kwa mahali kwa kuchangamsha, eh? Sisi wewe ni mtu wa kuongea, sasa tukupeleke kwenye quick five. Maswali tano kukuchangamsha. Tuone kama heshima utatuonyesha ama utaifunga.
Utatuweka wapi kwenye map?
Utatoka wapi kwenye map? Sasa Mukami, basi muulize wewe wa kwanza jamani. Tuende kwenye quick five tayari.
Quick five. Okay, quick five.
Yes.
Mbona umeanza na mimi?
Na tumeanza nawe sababu umesema wanaume wanafanya jinsia za GBV nyingi sababu wanawake wanaonea. Kwa hivyo mimi sitaki kukuonea. Sije kajipata shazo kule.
Cheche. Kwa na macho yangu I can see for myself, Wangai.
Ulionyesha macho ni ya kufanya nini?
Ni ya kuona.
Haya.
Acha tu, let's go easy. Easy, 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 easy.
Go easy.
Ningemuuliza swali lingine, but let me just let it go.
Just shoot. I'm ready.
Just shoot.
Ah, ako ready.
You're the one who's to be shooting.
Shoot.
I don't have bullets.
All right.
But basi lazima shoot bullets.
Hey, all right, all right, all right, all right.
Acha tu nikuwe lenient kaswali. What is that one thing you cannot leave kwa nyumba without?
My phone.
Ah, okay.
Hey, hiyo ndio kila kitu.
I love this. I love this. We are in a relationship, in fact.
Huyo ni permanent.
Ai, huyu ni permanent mazee.
More approved.
Ai. We ona tu.
Namuona.
Permanent.
Hey, tumemwona jamani, tumemwona jamani.
Yes.
Ah, basi mimi nikuulize swali la pili.
Yeah.
What is the next census in Kenya?
The next census in Kenya is 2029.
All right. Madam, you're good, you're good. Swali la tatu, uko sawa hapo. Swali la tatu.
What is celebrated on 12th of December?
Jamhuri Day.
Oh, yeah.
All right. Na swali la nne. Upo tayari? Aha. Speaker wa Senate anaitwa nani?
Amason Kingi.
All right, all right, all right.
Eh, bwana, wewe umesema.
Ulikuwa umepewa leakage.
Hapana, umepewa.
Kuna venye samaki korada.
Naona Hapo kama muulize la tano basi tukiondokea jamani.
What does study of plants?
Ecology.
No.
Study of plant. Plantology. Study of
Tunakuona, tunakuona.
Tunakuona Mwakenya ita slide kwa maji.
Tunakuona.
That one nimeshindwa. You know it's good to agree that you cannot.
Ah.
Unatoa ngapi sasa tukupe Mwakenya?
Nikupatie mji ama?
Eh?
Nikupatie mji ama?
No, tunataka envelope. Tunataka brown envelope.
Sasa envelope si mningoje nikikuwa MCA 2037.
Hautatukumbuka. Tuna deal nawe kwa ground.
No, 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 no. Nyinyi ni watu wangu. Nitawakumbuka. Nitawachimbia kisima popote mnapotaka.
Tutakuwa Australia hiyo time. The study of plants is known as botany.
Ai, botany. I knew this thing.
You knew it.
Na animals basi.
Thank you. Huh?
Yeah, animal. Study of animal.
Zoology. That one I know.
Ah, ulikuwa close. So zubo, zubo.
That one I know. I know that because our president is actually a zoology professional.
Oh.
Yeah, he studied, I graduated as a zoologist.
All right.
Yes.
Ah, hiyo sikuwa najua.
How you go?
Now I know.
So what are your final words as we wrap up?
So my final words would be, in the community, take issues of fighting gender-based violence seriously. GBV is a calamity. Dhulma ya kijinsia ni janga kubwa, na kutoka kwa jamii ngazi ya chini kabisa mpaka Kenya mzima, Mombasa County, tuweke katika kipaumbele mikakati ya kupigana na mambo ya dhulma ya jinsia, kwa sababu inatendeka sio nyumbani, sio kazini, sio mashule, kila mahali ni kama donda ndugu.
Naam. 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 Naam.
Na sasa kama vile donda ndugu na theme ya 16 Days of Violence ilikuwa inasema invest to prevent gender-based violence, tunataka real investment.
Yeah.
Tangible investment. Investment ambao ni uwekezaji kwa elimu, uwekezaji kwa kubadilisha mawazo, uwekezaji katika justice systems.
Naam.
Na tunataka hizi policies ambazo ziko, policies ni sera, sera ambazo zimepitishwa kupigana kuangamiza dhulma ya kijinsia.
Naam. Naam.
Zisikuwe sera ambazo zinapamba kabati mahali. Ziwe sera zinazotufanyia kazi.
Kweli.
Kwa sababu kuna sera nyingi zimewekwa lakini hazifanyiki kazi. Ni sherehe tu nyingi, tunakula pesa serikali katika sherehe, lakini hatuzifanyi kazi. So we need to implement these policies to make a real change, because the world is not waiting for us.
Naam.
We have young generation that is developing very fast. If you don't kill this gender-based violence calamity, it will kill us, and I'm not ready to die.
All right. All right.
I want all young people to live.
Okay.
Thank you so much for having
Oh,
You're welcome.
me.
Wangai, you're a liar.
Mbona?
Sera ni manifesto. Yeah.
Why?
Sera
Yeah, usikiangi kwa news akisema katika sera ambazo aliweka during the policy, I don't know, policy ni kama vitu, sera ni vitu, policy vitu za kutugovern.
na policy ni nini? Sera ndiyo mikakati.
I think policy vitu kama hizo. What are you doing? What policies are you putting in place? Ni mikakati gani ambayo unaweka kuhakikisha kwamba tunapigana na janga la gender based violence?
Na.
Makofi kwangu.
Kwa hivyo ulienda kule Pemba lini wakakufunza Kiswahili jamani? Tarudi kule kule tuambie pia tufunze sie. Alright guys, that was Maureen Magak right here on Blue Radio, and ame come through kutuambia so many things, and I hope you guys have learned something, sababu mimi nayo nimelearn nayo. I must be honest.
Hautaruka mimba from now henceforth.
Siwezi ruka, siwezi ruka, siwezi ruka.
Na utacondomize.
You see, look at our society.
Nita-economize, nita-economize.
Anacheka because he feels embarrassed to say it.
Siko embarrassed kusema tuna condomize.
Don't feel embarrassed, because when man and a woman meet, girlfriends, it's usually upon the girl.
Yeah.
Why were you pregnant? Kwani haukujua kujizuia? And condoms za men ni free.
Ni free.
Hata I picked like 10 yesterday Mlaleo hospital, ni free. Na za girls, how many?
Yeah.
Almost 150 and above. Condomize men. Thank you.
All right.
And where can we find you on social media? Lend a Voice Africa.
Oh, thank you. On social media, on Facebook, you can find us as Lend a Voice Africa.
All right.
And on Instagram, Lend a Voice Africa. On Twitter, Lend a Voice Afrique. Or you can just go ahead and type Lend a Voice Africa and we'll be there. Please like us, follow us, message us, share us, contact us. We'll answer you immediately. And you can also join us kama wewe ni young person in Kisauni Sub-County. Tunakukaribisha kwa social media, reach us. Our numbers are also there, please.
Yeah.
Every young person from Kisauni Sub-County unakaribishwa kufanya kazi na sisi.
All right.
Yes, thank you.
Haya basi, we go for a short musical break. We'll be right back. Keep it blue.
You're listening to Blue Radio, bringing the vibe.